Emmanuel Kilong'i, mwandishi wetu wa bungeni, alikuwa pale jijini Nairobi na akatuandalia taarifa hii.
Maseneta waliweza kumlaumu gavana huyo kwa kukosa kuihusisha jinsia ya kike katika uongozi wa kaunti hiyo, vilevile kukosa kuandamana na mawaziri wa kike kufika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang', jambo ambalo lilionekana kuwaghadhabisha maseneta na kuibua maswali yenye utata jinsi serikali ya kaunti ya Wajir inavyotekeleza wajibu wake bila kuipa jinsia ya kike kipaumbele kulingana na katiba ya Kenya ya mwaka 2010 kipengele cha 27 ibara ya 3 kuwa wanawake na wanaume wote wana haki sawa katika masuala ya uongozi, uchumi, utamaduni na nyanja za kijamii.
I leave that to the conscience of the auditor. I did not lie about that.
Kando na hayo, gavana huyo alionekana kuwa na nia ya kukosa kuwasilisha habari za kuaminika mbele ya kamati ya seneti kwa kukosa kuwasilisha stakabadhi ambazo ni muhimu kutumiwa na kamati ya seneti kudadisi maswali jinsi pesa za kaunti ziliweza kutumika, akifanya hivyo siku ya Alhamisi wakati ambao alikuwa anafika mbele ya kamati hiyo, kinyume na sheria za bunge kuwa shahidi au gavana anapaswa kuwasilisha stakabadhi hizo muda wa majuma mawili ili maseneta wawe na muda wa kuzisoma na kuelewa kabla shahidi au gavana kufika mbele ya kamati husika. Maseneta wakikerwa na hatua ya gavana huyo wa kaunti ya Wajir, Ahmed Abdullahi.
I do not know how he will be able to pull himself out of this mess, because we have never gone this low. In my entire experience as a member of this committee, we have never, never gone this low.
Said yourself, you have nothing to hide. It's very easy to see people who are being transparent. People bring documents on time. I took very serious pride with the presentation by the governor of Homa Bay here. Properly paginated, properly highlighted. You could move through the documents quickly. So that even somebody suggesting that we proceed with your responses, Governor, because your responses make reference to annexures. And because we have said we read things in this committee, it will be impossible for me to proceed without those annexures being before me.
It's supposed to be 2 weeks before the appearance.
Kenyans really now don't care whether the money that you're going to get is 385 million or 407. All of them are saying county governments are being mismanaged.
Fauka ya hayo, maseneta waliweza kumlaumu gavana huyo kwa kuwa mdanganyifu wakati alipohitajika kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali yaliyoibuliwa na mkaguzi wa hesabu za serikali. Badala yake aliweza kuomba kupewa tarehe tofauti, kwani siku hiyo alikuwa anaenda kwenye maombi ya mfungo wa Ramadhani, ili hali baadaye gavana huyo aliweza kuonekana kwenye runinga za humu nchini akiwa pamoja na magavana wengine wakiishtumu serikali ya kitaifa kwa kukosa kutoa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti.
Why did you pick on Ramadan?
Senator, I did not pick, and that's why I'm saying I have had my conversation with my county secretary. I have it here on WhatsApp because he told me, I speak to you to ask for postponement. And I said, no, this was postponed before. I want it on schedule.
Kwingineko, maseneta waliweza kuibua hisia zenye kuashiria ukali kuhusiana na ushirikiano wa maafisa wanaohudumu katika serikali ya kaunti ya Wajir na afisi ya gavana baada ya gavana kuielezea kamati ya bunge la seneti kuwa katibu wa kaunti aliweza kuiandikia kamati hiyo barua ya kuitaka kuahirisha mkutano huo hadi siku atarejea kutoka mfungo wa Ramadhan bila ya idhini yake. Gavana akijitenga na barua hiyo kwa kujaribu kumwelekezea kidole cha lawama mkaguzi wa hesabu za serikali kuwa ni afisi yake ilikuwa inaomba muda zaidi.
But here we are. I am appearing before the Senate.
Auditor General is present. The Auditor General is a constitutional office. Sumaili, the governor is putting it on record that it is your office that sought a postponement.
Yes, Chair.
Is that a fact?
Let me start by saying that our regional offices are also on performance contracting. And all the counties in the northern part, many of them have not appeared, meaning the officers who are there are on lesser bogger point. It means that they are not performing because their clients have never Appeared in the committee for purposes of interrogation of their reports, because it's also affecting our subsequent audits.
Hata hivyo, seneta wa kaunti ya Isiolo Fatuma Dullo, seneta wa Wajir Abbas Sheikh Mohamed na seneta maalum Omar Mariam Sheikh wakiomba kamati hiyo kumsamehe gavana huyo kwa kufanya makosa hayo mara ya kwanza, na kwamba maswali ambayo alihitajika kuyajibu ni ya gavana ambaye aliondoka madarakani.
Can you give him a warning or give the county government of a warning today so that it will be a lesson to them?
To rethink and probably give the governor, the county government of Wajir, a second chance.
Give him maybe a warning letter.
One thing I can show you is that there is no two teams from Wajir. From best of my knowledge, the governor is in control.
Gavana Ahmed Abdullahi aidha alikashifiwa na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa kukosa kushirikiana na maafisa katika afisi yake kaskazini mwa nchi, huku akiagizwa na kamati hiyo ya seneti kufika mbele yake tarehe 18 mwezi wa Mei mwaka huu akiwa na majibu ya kutosheleza kujibu maswali 26 ya mkaguzi wa hesabu za serikali na serikali za ugatuzi na yale ya maseneta wa kamati ya kudumu kuhusu uwekezaji na hesabu za serikali za ugatuzi katika bunge la seneti CPAC. Baada ya kujaribu kuyajibu maswali hayo, ni maswali 6 tu yalikuwa na majibu ya kuridhisha.
Come up with another composition of lies to avoid appearing before us. So please diarize that date of 18th of May.
Kulingana na sheria za bunge kuhusu utaratibu wa bunge kifungu cha 19 ibara ya kwanza, ya pili na ya tatu, endapo shahidi aliyeitwa hataonekana au atafika lakini ashindwe kukidhi baraza la bunge au kamati husika, bunge au kamati husika inaweza kumtoza shahidi huyo faini isiyozidi shilingi 500,000 kwa kuzingatia masharti ya shahidi na hali zote za kesi kupitia kwa katibu wa baraza husika au kamati husika. Aidha, bunge au kamati husika inaweza kuamuru kukamatwa kwa shahidi ambaye atashindwa kuheshimu wito.
The fine that is specified in the Powers and Privileges Act, Section 19, of 500,000, and to direct pursuant to Section 19(2) that the fine be paid to the clerk of the Senate.
Maseneta wakishikilia kwamba walichukua hatua ya kumtoza faini gavana Ahmed Abdullahi kama njia moja ya kuitaka serikali ya kaunti ya Wajir kutekeleza wajibu wake vikamilifu na kulinda haki za wananchi na ugatuzi nchini, vilevile kama funzo kwa magavana watundu nchini. Emmanuel Kilong'i, habari za kaunti, Nairobi.
Namna mtazamaji, kwa taarifa hiyo, bila shaka ni saa 7 na dakika 29 30 na bisha hodi. Mtazamaji, niruhusu nifungie hapo habari zetu za magharibi mchana wa leo. Panapo majaliwa, utakuwa unaungana na Kidoshodosho, yani Kipusa Nanzi Chanji, mwendo wa saa 2 usiku, panapo majaliwa aweze kukuletea taarifa ya habari kutoka katika chumba chetu cha habari. Mimi naitwa Patrick Kanga na kushukuru dhati ya shukurani na shukrani za dhati, manake siku zote asiyeshukuru basi ni kafiri. Na kutakia mchana mwema, asante kutazama. Kwa heri kwa sasa.